Sinagogi zilikuwa mijini na huko kwingine. Basi Yesu wakati wa Sabato, kama desturi yake, aliingia kwenye sinagogi na pale akaanza jambo la tatu, kuwafunza watu neno la Mungu. Kwa hivyo ni Sabato, siku ya Mungu, wako katika sinagogi, nyumba ya Mungu, na wanasoma neno la Mungu. Amina.
Amen.
Hiyo ni ibada takatifu. Tumekusanyika hapa siku ya Bwana ya Sabato, tunaabudu Mungu aliye hai katika jumba hili na tunasoma na kufunzwa neno la Mungu. Katika mikutano ya Yesu kulikuwa na umati. Kwa hivyo nataka niamini kwamba katika siku hii ya ibada, kwa sababu Yesu alikuwa pale, hata hatuambiwi ni sinagogi ipi yeye aliingia. Nafikiri kulikuwa kumejaa watu katika ile sinagogi. Naamini na naomba kwamba siku hiyo ifike niione, kwa sababu niliona katika maombi na katika maono ukumbi huu ukijaa watu wa kuabudu Mungu katika ibada takatifu.
Amen.
Na kila siku naomba nikisema, Mungu timiza hiyo siku, timiza Bwana neno lako, kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Amina.
Amen.
Amina. Basi wakati Yesu anafunza, kuna umati mkubwa wa watu, msongamano mkubwa wa watu. Hata nafikiri Biblia haijasema, lakini kama aliwalisha watu wanaume peke yao 5,000 bila kuhesabu wanawake na bila kuhesabu watoto, kwa sababu Wayahudi walitilia mkazo sana wanaume, hawakuwatilia mkazo sana wanawake na watoto. Na tunajua katika mikutano ya hadhara wanawake ndio wengi kuliko wanaume. Hivyo basi kama kulikuwa aliwalisha wanaume 5,000, je, wanawake labda alikuwa 10,000 na watoto hata na zaidi ya hao. Amina.
Amen.
Lakini kati ya umati mkubwa katika hiyo sinagogi, wakati Yesu anafunza, Biblia inasema kwamba Yesu alimuona mwanamke mmoja. Hata Biblia haitupi jina la huyu mwanamke, hata Luka hajui jina la huyu mwanamke. Ni mwanamke tu alikuja katika ibada takatifu, kama vile mimi na wewe tumekuja na tumesogea ibada takatifu. Biblia inasema kwamba Yesu aliwacha mafunzo yake akamwangazia huyu mwanamke. Sijui alikuwa upande gani katika ukumbi, lakini kama ni leo kamera zote zingemlenga huyu mwanamke. Wakati unakuja kwenye limelight, wakati mwingine ni jambo, kama ni kwa jambo mzuri utafurahi, utajiona, utajisikia vizuri, lakini kama ni kitu cha soni ama kitu kibaya, ama unaangaziwa kwa uhalifu, basi inakuwa ni aibu. Ama kama umejivaa vibaya, watu wanaangazia, sasa hutaki kuwa kwenye limelight hata kidogo. Mimi na haya nyingi na soni sana, ni mtu sijui kuzungumza mbele ya watu, lakini kuhubiri Mungu ananipa neema.
Amen.
Ukiniangazia tukitoka kwenye ibada, mimi sijui kuzungumza, sijui kufanya chochote, natulia tu hivi kwa aibu, nataka nitoroke. Hata wakati tuna mankuli hapa, ukaa huko nyuma, sitaki kukaa pale pembeni. Nikimaliza chakula nafiatuka natoka. Niko hivi. Sasa huyu mwanamke, hebu naomba tuenende Israeli tumuone, ama aje katika kusanyiko hili. Huyu mwanamke hana jina, wamempa lebo, wanasema mwanamke aliyepinda, mwanamke aliye na udhaifu. Hata Yesu alipomuona alimuita jinsi vile anavyojulikana na kutambulikana na watu.
Mwanamke aliye na udhaifu. Lakini Yesu kwa sababu ni mwana wa Mungu na anaona katika roho, akaona kiini na kina cha udhaifu huu ni pepo. Basi Yesu akamwangazia huyu mwanamke akamuita. Unaweza kuimagine, kutafakari kwamba Yesu amemuita mwanamke katika kusanyiko takatifu. Na wapendwa, katika dini ya Kiyahudi mwanamke hasimami mbele kwenye ibada takatifu. Wanawake hawakudhaminiwa, ni wanaume. Hata kungelikuwa na wanawake milioni 1 na vijana ama wanaume 9, ibada haingelianza. Lakini kutokelezee tu katoto kadogo ka miaka 3 lakini ka kiume, wanasema wanaume tumefika 10, basi ibada ianze. Yesu anamwangazia mwanamke na anamuita katika ibada takatifu. Mpendwa, Yesu anatufahamu, Yesu anatupenda. Haijalishi hali tulionayo, haijalishi lebo tulionazo. Yesu akawachana na mkutano, akawachana na Sabato, akawachana na mafunzo, akamwangazia mwanamke aliye na pepo. Mungu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Hii ndiyo ibada takatifu, kwamba walio na pepo, Yesu akasema katika Luka 4, Roho wake Mungu yuko juu yangu kuwaweka huru. Yesu amekuja kwa ibada takatifu atuweke huru, tuwe huru kabisa, huru, huria katika jina la Yesu. Kumbe Yesu alimtambua huyu mwanamke. Hebu jiulize, kama aliugua miaka 18, kuna wiki 52 katika mwaka, kuna sabato 52. Fanya hiyo hesabu, fanya jumla. Huyu mwanamke alikuja kwenye sabato miaka 18 akiwa na udhaifu wa pepo. Hata siku hii alihudhuria miaka 18. Hebu simameni, naomba msimame. Can we all bend down? Tukae hivyo kwa dakika 10. Bend over. Wewe huja bend over. Miaka 18, sio dakika 10. Wengine wameanza kuchoka. Haya, utaendelea ukifika nyumbani. Huyu mwanamke alipinda miaka 18. Hiyo kwetu mashariki ukiwa miaka 18 unakuwa binadamu, unapewa kitambulisho, tunakiita kipande sisi. Ukipewa kitambulisho sasa uko chini ya mamlaka ya chifu. Sasa umekuwa hata unaweza kuendesha gari. Miaka 18, kijana mtoto amezaliwa, amekuwa mwanaume sasa, jibaba laweza hata kuoa sasa. Huyu mwanamke amepinda. Hebu jiulize kazi zake alitenda vipi akiwa amepinda? Na sio ati amegonjeka. Hata kileo hangepata tiba ya kutosha. Labda ni asuguliwe tu, sijui kuna kaluma, sijui kuna nini, asuguliwe tu asikie mzuri, lakini hakuna kupona. Yesu akamuona. Leo Agasti mosi, Yesu anakuona. Anatambua udhaifu ulio nao. Yesu anatambua udhaifu wangu. Anajua kuamka kwangu na kulala kwangu. Anajua nakuja kwenye ibada. Hata wakati mwingine najikokota, hata wakati mwingine najisukuma, kwa sababu udhaifu wangu unaniweza, udhaifu wangu unanikula kila siku. Lakini mwanamke alikuja siku ya Sabato katika sinagogi, akaja kusikiza Mungu, na yeye alikuwa anasikiza neno. Hata hakuongea na Mungu kuhusu udhaifu wake, hata hakufahamu kwamba ni pepo alikuwa anamtesa. Mpendo, nataka niseme hivi, Mungu hamruhusu pepo yeyote ama shetani ama shetani yeyote akuguse. Na iwapo atamruhusu shetani ama pepo akuguse, Mungu amekupa imani na ushindi juu ya huyo pepo. Mungu haturuhusu sisi kupitia majaribu ambao hatuwezi kuyashinda, kwa sababu sisi ni zaidi ya washindi. Kwa hivyo miaka 18 namwangazia huyu mwanamke. Yesu alijua, Mungu alijua huyu mwanamke atamshinda huyu pepo. Hata pepo akimsumbua miaka 18, miaka 18 ikiisha, huyu mama atapata ushindi na ufalme wa mbingu wa Mungu utatukuka na watu watamsifu Mungu aliye hai. Je, yaweza kuwa kwamba huyu mama alikuwa na imani hata kuliko wote katika kusanyiko hilo? Mbona nifikiri hivi? Kwa sababu wakati wanamuita mwanamke aliyepinda, kwa sababu hata kama hatuambiwi jina lake, kama alikuwa Maria ama Monica ama Shikwakwa ama Shikwekwe, Biblia inasema kwamba Yesu alisema huyu ni uzao wa Ibrahimu. Kwa njia nyingine naweza sema huyu mwanamke ni binti ya Ibrahimu. Katika Kiyahudi kuitanishwa na jina Ibrahimu ni kutukuka. Ibrahim, kila mtu anamfahamu Ibrahimu. Sasa mimi nimekuwa binti ya Ibrahimu, na katika Biblia hakuna title nyingine imepewa mtu mwingine ila huyu mwanamke kama binti wa Ibrahimu. Hata kama pepo yalimchezea, hata kama mapepo yalimsakata miaka 18, mbinguni ilijulikana huyu ni binti wa Ibrahimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni uzao wa Ibrahimu. Mpendwa, hapa tulipo leo, labda wamekuita jina, oh, huyu ni tasa, huyu ni nini, huyu ni vurugu, huyu ni mateso, huyu ni kasheshe, huyu ni mwizi, huyu ni nini. Hata Rahab mpaka wa leo katika Biblia inamuita Rahab yule kahaba. Ingawa aliokoka bado tunamjua kama Kulo. Mpendwa, watu wamekulebo, wamekupa lebo kulingana na kazi yako. Ukisimama utuambie, usema wewe nani, tambulishe. Ah, mimi ni Douglas Muchiri na mimi ni askofu. Sasa askofu ni jina langu, si niseme tu mimi ni Douglas. Ah, mimi ni mechanic, mimi natengeneza magari, mimi. Sasa unataka kujitambulisha kulingana na kazi ama matendo unayotenda. Huyu ni mwizi. Mwizi aliyekuwa msalabani alitungikwa pale pamoja na Yesu, akasema Bwana nikumbuke. Watu walimchungulia, walimtizama, wakaona mwizi. Mungu akasema huyu ni mwana wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uweza kuwa mwana wa Mungu. Nawe pia Mungu anapokuona, haijalishi wamekuita nini. Ah, this is a divorcee. Huyu amedivorce. Huyu anakuwaga na saratani. Huyu ana nini? Huyu ni cancer patient. Ah, huyu maskini fukara kabisa. Huyu hata si mrembo. Akienda Africa Got Talent hawezi chochote. Yeye huimba hata punda, afadhali anaanza na K, A anamaliza na Z. Huyu hawezi. Wamekulebo, wamekuita majina, lakini mbele za Mungu anasema huyu ni mwana wangu nimpendaye.
Amen.
Huyu nimemkomboa na damu yake yangu takatifu. Huyu ni mwana wa Mungu. Huyu ni mpendwa wangu. Na wakati umewadia, siku ya Sabato imewadia, mwezi wa Sabato umewadia, ni mwanzo mpya. Bwana atende jambo jema, atende kazi njema, akukumbuke leo, akuangazie, akumulike, aseme wewe umedhulumiwa na mapepo miaka hii yote, leo ni siku yako.
Amen.
Umekuwa mwaminifu, hukosi ibada, hukosi licha ya udhaifu wako. Wakisema watu wamrukie Bwana, oh, Daudi anapiga kinanda na zeze na kinubi na nini, watu wamrukie Bwana. Huyu mama hawezi, anacheza tu hivi. Akienda kwenye dance competition, anaambiwa wewe nenda kando, hata huwezi chochote. Tingisa, tingisa, tingisa. Mama atatingisa wapi? Mpendwa, mbele za Mungu alikuwa ni binti ya Ibrahimu. Bwana asifiwe.
Mama, unaweza kuwa umedharauliwa, umeweza kuwa huna chochote. Mzee, unaweza kuwa hata umepewa jina, umepewa nickname, umepewa lebo mbovu, lakini mbele zake Mungu, huyu mwanamke akimsifu Mungu, sifa zake zinafika mbinguni, kwa sababu anasifu katika roho na katika kweli. Wengine tunaweza kucheza katika mwili, lakini huyu alimchezea Mungu katika roho. Mpendwa, Biblia inasema kwamba alipoponywa, pepo alipofukuzwa, ona Yesu kwanza alimgusa. Yesu mimi nampenda, anagusa wale ambao hawagusiki. He touches the untouchables. Kama kuna Kiswahili kama hicho. Wale ambao hawagusiki, Yesu anakuja anawagusa. Huyu mama ambaye hatambuliki, hata hakutaka kuwa kwenye limelight, Yesu akamgusa akasema, mama, pokea uponyaji, pepo toka. Mama akanyooka. Biblia inasema alinyooka mara hiyo, akamtukuza nani? Kumbe alikuwa worshiper, akamtukuza nani? Hata hakumwambia Yesu asante, alimtukuza Mungu. Haleluya! Kuna worshipers wengi katika mtandao, kuna worshipers wengi katika ibada ambao hawaonekani kama worshipers, lakini mbele zake Mungu ni worshiper anayejulikana. Mpendwa, msifu Mungu. Mpendwa, muishie Mungu. Haijalishi wamekusema nini, haijalishi wewe ulikuwa muuaji kama Paulo, lakini wewe leo ni siku ya kwanza, siku ya historia inatendeka. Yesu anakukomboa. Na pepo wa udhaifu, kutoka leo huna udhaifu wowote. Wewe umetimilika mbele zake Bwana.
Amen.
Tumuinue Mungu. Siku ya Sabato, siku huko kwenye sinagogi, msikose kuja kwenye sinagogi. Nilisema hapa wakati mwingine, hata walipomuona Petero, Yesu na Eliya na Mose wamebadilika na kung'ara, Petero na Yakobo na Yohana, Luka 9 pale mstari wa 32, walikuwa wamelala usingizi, na wale wengine walikuwa hawamo mlimani. Lakini Biblia inasema pale mstari wa 32, Petero na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Kwa hivyo ni afadhali uje hapa tumelemewa na usingizi, hata ukorome kama chura, lakini upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya mashifti zingine za kutishatisha. Mwingine ametoka kazini akakimbia hapa, mwingine anaelekea kazini, lakini zote ni ibada takatifu. Huyu mwanamke angekuwa na kisingizio asije kwenye ibada, lakini alikuja. Afadhali uje ukorome ukae kule nyuma na ung'orote. Tutasema Bwana asifiwe. They are having a quiet time in the Lord. Mungu atusaidie.
Amen.
Wapendwa, wakati wangu umekwisha, lakini naomba niseme hivi, Mungu anajua udhaifu wako. Haijalishi imechukua muda gani, haijalishi imechukua muda gani, Mungu nakukumbuke mwezi huu. Mwezi huu tuna wimbo tunasema, tenda jambo jipya, jambo jipya, tenda jambo jipya Bwana, do something new in my life, something new in my life, do something marvelous in my life, oh Lord. Tenda jambo jipya, jambo jipya, tenda jambo jipya Bwana, tenda jambo, tenda jambo jipya, jambo jipya, tenda jambo jipya Bwana. Do something new. Do something new in my life. Something new in my life.
An honor to be here with you. Pastor, I could not understand your sermon, but I felt it.
Amen.
In your spirit. Thank you. I'm honored to hear it. In the night which was betrayed, our Lord Jesus took bread, gave thanks, and broke it, gave it to his disciples, saying, "Take and eat. This is my body given for you. Do this in remembrance of me."
Amen.
After supper, he took the cup, he gave thanks, and gave all the drink, saying, "This cup is the new covenant in my blood, shed for you for all people for forgiveness of sin. Do this in remembrance of me." Let us pray the Lord's Prayer. Our Father, who art in heaven,
hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our trespasses, as forgive those who trespass against us. Save us from the time of trial. Deliver us from evil. For the kingdom of power, and glory are yours, now and forever. Amen.
Do you each have the cups? Please come forward for the communion if you haven't had one yet.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa kupokea shukrani ya pekee, vyote vimeandaliwa na viko pamoja kwenye kikombe kimoja. Mtumishi unaweza kutunyanyua kidogo. So mkate pamoja na wine ni pamoja, na vile vile naamini kuna juice. Kwa hiyo ukichukua then baadaye tutakuwa na bucket pembeni kwa ajili ya kuweza
Body and blood of the Lord Jesus Christ, strength bless you and keep you in his grace. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tunakwenda kutoa sadaka. Chombo kiko hapa mbele na walioko mtandaoni wataelekezwa jinsi ya kutoa sadaka zao mtandaoni. Amen.
Hapa kanisani Getsemani, na vile vile wale wako kwenye mitandao inaanza kurusha saa 7 kwenye Facebook. Kwa hiyo kwa wale ambao wameikosa ibada ya leo wana nafasi ya kuweza kuiona hii ibada kwenye Facebook. Kama kuna wageni wote ambao tumeshiriki nao Jumapili ya leo, karibuni, na hapo ulipo tafadhali usimame na washirika waweze kukuona, na unaweza ukajitambulisha kwa jina kwa wageni ambao ni mara ya kwanza kushiriki nasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sandra, ni mshirika wa Mbezi Beach, KKKT ya Mbezi Beach, Dar es Salaam. Nashukuru kushiriki na nyinyi siku ya leo na nimehamia hapa. Mungu awabariki.
Amen. Karibu sana Sandra. Mungu akubariki na karibu tena kwenye ibada nyingine kila Jumapili saa 7 mchana. Basi tumpokee mgeni wetu kwa mazito matatu. Barikiwe na Bwana. Ijumaa ijayo saa 3:30 usiku tutakuwa na Bible study ambayo itakuwa ni mwendelezo wa somo la uzao wa kwanza ambalo lilianza Jumaa ya mwezi huu, na atakayeongoza Bible study mwezi wa 8, Ijumaa ijayo tarehe 6, samahani, itakuwa tarehe 6 kuanzia saa 3:30 ambapo mtumishi mwalimu Engineer Goodluck Mushi kutoka KKKT Kijitonyama ndio atakayeongoza mafundisho hayo. Kwa hiyo tuwakaribishe na wengine, na tangazo litatoka kwenye mitandao yetu, na vile vile tuwakaribishe wengine. Saa 3:30 usiku itakuwa kwa njia ya Zoom. Wote tunakaribishwa. Tunapenda kuambia kwamba huduma ya watoto hapa kanisani inaendelea, na kama ungependa kushiriki, na karibuni kila Jumapili. Sasa hivi watoto wapo kwenye madarasa, nitarajia kwa hiyo walimu wapo tayari kuanza, wapo tayari na wanaendelea na madarasa, karibisha wote. Sijui kama kuna tangazo mengine mwenyekiti.
Labda kukumbushia tu ibada maalum ya kumshukuru na kumwaga Dr. Tim ya tarehe 15.
Asante, asante kwa kukumbuka. Kama tulivyosikia, director wa music hapa Getsemani ambaye pia tumekuwa tunashirikiana naye kwa muda tangu ibada yetu ianzishwe, Dr. Tim Ganda na Betty wana staafu hapa Getsemani, na ibada yao tutakuwa na ibada maalum tarehe 15. Tarehe 15 itakuwa ni Jumapili ya tatu ya mwezi. Itakuwa ni ibada maalum kwa ajili ya kuwaaga na kuwashukuru kwa mema yote na kujitoa kwao walikofanya kwa ibada yetu ya Kiswahili. Ni nguzo, wamekuwa nguzo kwetu na wamesaidia sana katika ibada hii. Kwa hiyo ningependa washirika wote tushiriki. Tunaweza tukashiriki kwa njia mbalimbali, unaweza kuwasiliana na viongozi. Kama kuna njia ambayo ungependa kushiriki, unakaribishwa. Vile vile tutakuwa na matoleo maalum ya kama zawadi kwa ajili ya Dr. Tim na Betty. Kwa hiyo tushirikiane wote tarehe 18 tuweke kwenye kalenda, tufike kwa ajili ya kuwashukuru. Basi hapa ndipo mwisho wa ibada yetu na matangazo haya. Ningependa kumkaribisha Dr. Bish kwa ajili ya kuombea sadaka.
Kutolea sadaka iliyokubalika. Mungu, pokea sadaka hii, pokea zaka na matoleo na kusifu. Baba, wengine imetugharimu jasho na wengine hata damu ili tupate cha kukutolea Bwana, na wengine hatuna. Mungu, naomba bariki kazi ya mikono yetu ili tupate na kukutolea na zaidi, nyumba yako isije ikakosa. Wale ambao